Eze kwamba ile mechi ya kati ya Simba na Yanga mashabiki tunakwenda kupata utamu, maana Simba wametoa utamu kwa wachezaji. Sasa washabiki nao wanataka kutupa utamu. Na si kama tuelewane hapo, na washabiki wanataka kutupa utamu. Mdhamini wetu tumwambia Azam asimame kati, kwa sababu alishatuletea ameshaka mambo anataka kuingilia kwa sababu kaonja utamu mara moja, anataka nake kuonja kama sisi tulionja mara sita. Sasa tumeamua tuonje sasa kwa mashabiki. Baada ya hapo sasa tunataka tukaribishe na kwenye ngumi nako nao watupe utamu.
Yaani mnawapiga kwenye sini ya timu, mnawapiga kwenye mashabiki, mnawakaribisha kwenye ngumi Hii jeuri inatoka wapi?
na kwenye ngumi nako. Sisi bwana, kuanzia kwa washabiki, wachezaji, viongozi, sisi tuko kinchi zaidi. Sisi tumesimama. Unaona kijana huyu
Huyu shetani msuri upo? Ah, shetani.
Sasa kaka, blaza huyu unamuona? Huyu blaza sisi kama amevaa, yani kuonyesha kwamba ni Yanga alafu ni timu ya taifa. Kwa hiyo Tanzania Sports Influencer ni kwamba tuna uhakika tunaweza. Jambo tunaenda kulifanya, tunaenda kufanya jambo la kitaifa. Tunakukaribisha siku hiyo uwepo Chamazi tarehe 20. Mimi nilikuwa mimi sio kocha, lakini mimi ni meneja.
Meneja wa
Meneja upande wa washabiki. Nitakuwepo pale Chamazi na kijana wangu huyu. Kijana huyu ndio atakuwa ameshika dumu la maji kwa ajili ya kuwapoza hao Simba. Kwa hiyo tutulie, tusubiri tarehe.
Kaka, lakini wewe nataka nikwambieje, mfano kama hawa mafia wakisema wewe na Mzaramo mzipige
Dakika sufuri, dakika sufuri anapigwa.
Mzaramo wa Simba yule unamdunda yule.
Wa Simba.
Wewe Mzaramo wa Simba
Wa Simba anapigwa. Sio peke yake. Hata Uchebe.
Uchebe yuko hapa, Uchebe yuko hapa. Kwenye vitasa.
Nitampapasa.
Uchebe hapa.
Ametulia. Anaelewa.
Kuachia hivi. Shetani kasema mnakunguta vibaya mno kwenye mechi yenu dhidi ya mechi ya mashabiki. Amesema anawakunguta vibaya mno, akizunguka pale katikati, kazi imeisha.
Kwanza tuwakaribishe kwanza mashabiki wa Simba, Yanga, Azam wa usapoti kwanza wa mchezo. Ni mchezo ambao umeandaliwa kwa kweli kwa weledi mkubwa. Tunahitaji sasa kwenda kutoa uteja wa kuwa tunafungwa na Yanga. Sisi wana Simba sasa tunakwenda kuwashia moto Yanga, kuonyesha kwamba sisi huwa mnatufunga kwa ujanja ujanja. Sasa tunakwenda kuwadhihirisha kwamba hii ni Simba ya moto. Kwa sababu huwa wanapita zile kona kona zao kuwafunga Simba. Sasa waje uwanjani sasa tuonyeshe sisi kwamba
Na sisi tunapenda utamu wa moto. Wakileta utamu
Utamu tunakwenda kuwapa utamu.
Utamu wa moto.
Utamu.
Kaka, kaolea muda mrefu sana huu. Kaolea muda mrefu sana. Wanakwambiaje? Mbuzi huwa na uchebe lakini ng'ombe hana uchebe. Sasa mimi nataka nimwambie yeye kuelekea mechi ya tarehe 20 atoe ahadi. Mimi kama shabiki wa Yanga, kapu la pointi 3 muhimu. Akiweza kunifunga siku hiyo, achukue ile kapu alichome moto, alafu yeye tumtoe uchebe.
Umekubaliana?
Sio kunitoa uchebe. Mimi Yanga akinifunga tarehe 20, akinifunga Yanga mimi uchebe Simba nawakilisha kutoka Chanika na zingizo yake, akinifunga mimi huyu aje akaninyoe ndevu zangu.
Imepita hiyo.
Mtazamaji, ahadi imeisha.
Ahadi imeisha.
Mimi nitakufuata. Usibadilishe. Usibadilishe. Usibadilishe.
Kapu la magoli ya Yanga halina thamani kama hizi ndevu. Hizi ndevu samani. Blaza, ukimwona mtu yote akafuga uchebe, kwanza mtathmini. Hebu mtathmini kwanza mimi ndevu. Hizi ndevu
Nataka na pesa maneno.
Bwana huyu amesema ndevu hata mbuzi anazo.
Lile kapu la magoli inajengewa inatengenezwa. Kapu la pointi inatengenezwa nini? Hata thamani 10,000 haifiki. Lakini hizi ndevu kwa siku zinatumia shilingi thamani ya shilingi 50,000 kuziosha.
Ndevu.
Hizi ndevu zangu unavyoziona hivi. Thamani ya shilingi 50,000 kwa siku, anapiga mara wiki.
Tumefunga mjadala kwamba mkifungwa ndevu zinanyolewa.
Zinanyolewa.
Mbele yangu mimi hapa nitakuwa shahidi.
Utakuwa shahidi.
Mimi namwambia thamani ya lile kapu la pointi 3 ni bilioni 100 na mechi 6 mfululizo nilizompiga yeye.
Kipigo.
Lakini ndugu zangu ameniangusha. Huyu blaza natoka Bukoba moja. Huyu blaza
Mimi nataka niambie
Wote wamewasaliti.
Mimi nataka niambie
Msaliti wa Simba.
Nataka niambieni watu tunaposema kwamba washabiki na Simba na Yanga tunacheza, sio kafikiri ni Simba yenyewe. Yaani tumeunda kamati ya washabiki.
Mashabiki wa Simba
Yaani awe ni mzee awe mzee mpili, kila mtu atacheza.
Kila mtu atacheza.
Atacheza. Ila nataka niambieni wa Tanzania ambao wako kwenye duara ya Tanzania wasisahau kuifollow media moja ambayo ina kibali cha Mungu. Inaitwaje hii?
SDK.
Yaani ukifollow Mungu kwanza anakuondolea dhambi. Hii ndio media bora, kila kitu kiko humu. Ukifollow na mimi nakufollow sasa kuifa fa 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 fa. Wanasemaje? Kuisa kurwa kurwa. Hebu nikumbushe kuifareje?
Kusabu kula kula. Tufungie neno moja mzee wangu.
Bana, mimi nashukuru tumekuwa moja, tumetengeneza kitu kinaitwa Tanzania Sports Influencer ambacho kime na washabiki wa Yanga, kuna washabiki wa Simba, kuna washabiki wa Kagera Sugar, kuna Pamba, Singida Big Star Na Azam pia.
Na Azam pia.
Ila sasa tumetengeneza kitu, tunataka tucheze mechi ambayo tumeamua kuanza na Simba na Yanga ya washabiki, lakini nafikiri tutakwenda mbali sana kwa sababu tutacheza na Azam, Azam atacheza na Simba. Halikadhalika tunajaribu kutengeneza muungano kwa sababu tunakwenda kwenye AFCON. Tuwe tuishangilie timu ya taifa, tuisapoti, tuwe wazalendo, tutengeneze chetu, tujenge chetu, tuangalie ni jinsi watu gani watu wenzetu wameendelea kwa sababu ya kupenda chao, penda chako. Na ndio maana unaona sasa hivi nimevaa jezi ya Taifa Star. Jamani, daima tunasonga mbele.
Asanteni sana.
Asante kidogo, mimi nataka kuwapa vionje. Ndugu yangu subiri. Yaani hapa tunasema haina Simba wala Yanga, Taifa Stars kwanza, haina Simba wala Azam, Taifa Stars kwanza, haina Simba wala Yanga, Taifa Stars kwanza, haina Simba wala Azam, Stars kwanza. Yaani ni kwa sababu ya timu yetu ya taifa, tumeamua kuipambania timu yetu ya taifa na tufikie malengo ambayo wanahitaji viongozi wetu wa timu yetu ya Taifa Stars.
Eh, bwana asante sana.
Asante.